Uamsho hauji kwa mambo sita yafuatayo. Kwa maneno mengine, ili uamsho uweze kuja, lazima hayo mambo sita yatokee. Mengine yanaweza yakatokea, lakini haya nayokuambia sahihi ni mambo ya msingi. Ili kanisa liweze kuamka, ni lazima mambo haya sita yatokee au yawepo kwake. Namba moja, toba ya kweli. Toba ya kweli. Toba ya kweli. Tumejifunza tukaona ya kwamba toba ina maana mbili. Maana ya kwanza ni neno la Kiebrania linaloitwa shuv, na maana ya pili neno la Kigiriki linaloitwa metanoin. Tuko pamoja? Ikiwa na maana ya kwamba badilisha mawazo. Metanoin maana yake badilisha mawazo. Na ile shuv ya Kiebrania ina maana ya badilisha mwelekeo. Kutubu si tu kusema naomba unisamehe. Ni kweli ni pamoja na hiyo, lakini lazima pawepo na mabadiliko. Lazima pawepo na mabadiliko. Kanisa tunatubu kila siku, lakini bado kuna kuwepo na dhambi katikati yetu. Maana yake hiyo sio toba kabisa. Toba maana yake lazima pawepo na kubadilisha mawazo. Toba maana yake lazima pawepo kubadilisha mwelekeo. Lazima tubadilishe mwelekeo. Kwa maneno mengine, pasipo na hayo mambo mawili hatuwezi kuwa watu waliotubu. Lazima tuache njia mbaya. Lazima tuache njia zetu. Lazima tuache mafundisho ya wanadamu, turudi kwa Mungu. Hebu soma kitabu kile cha Isaya 29 13 14. Soma kwa sauti mtu mmoja. Watu hawa wananiheshimu kwa midomo yao, huku wanafuata mafundisho ya wanadamu. Hebu soma hiyo.
29 13,
29 13 14.
Bwana akanena, kwa kuwa
Tumia microphone. Mwingine afungue Mathayo 15:8-9.
Isaya 29:13.
Twende kwa neno, kwa neno. Aha.
Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao,
Wananikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao. Mimi nakwambia hivi, hapa hapatatokea chochote kama ni maneno matupu. Kwa hiyo lazima tubadilike. Tukihitaji uamsho uje Arusha, lazima tubadilike. Twende pamoja.
bali mioyo yao wamefarakana nami,
Bali mioyo yao iko mbali na mimi. Manake kufarakana, iko mbali na mimi. Aha.
na kicho chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa.
Na hofu kicho, hofu zao walionayo, au kicho maana yake hofu ya Mungu. Kama wanamuogopa Mungu ni kwa sababu wanaogopa wanadamu wasiwaone, maana yake mafundisho ya wanadamu. Kwa hiyo ili toba ije, ili uamsho uje, hatuna budi kuondokana na hayo mambo. Sura 14.
Kwa sababu hiyo mimi nitafanya tena kazi ya ajabu kati ya watu hawa,
Angalia hiyo, nitafanya kazi ya nini? Ya ajabu katikati ya watu hawa.
Aha.
Kazi ya ajabu na muujiza,
Kazi ya ajabu na ya muujiza,
na akili za watu wao wenye akili zitapotea.
Angalia maana yake sasa, unakuta watu tuliotazamiwa kuwa na akili tunafanyika watu wasio na akili tena.
Na ufahamu wa wenye busara wao utafichwa.
Na ufahamu wa wenye busara utafichwa, kwa sababu ya kumwabudu Mungu kwa midomo. Tukihitaji uamsho uje kanisani, lazima tujitafakari, lazima tuangalie tunavyoenenda. Halo, Biblia inasema uasherati usitajwe kwenu, wala dhambi yoyote isitajwe kwenu. Lazima tubadilishe mwelekeo. Lazima tukihitaji uamsho uje, lazima tubadilishe mwelekeo. Lazima tubadili mawazo, tubadili jinsi tunavyomwabudu Mungu. Kuabudu anyway sio tu kupiga makofi na kuinua mikono juu. Kuabudu Mungu ni mtindo wa maisha yako. Haleluya. Ni jinsi unavyoishi. Jinsi tunavyoishi ndiyo maana ya kumwabudu Mungu.